Hakika hii ni sehemu pekee ambapo unazipata habari zote za kushangaza lakini pia na za kiburudani ambazo unazipata hapa hapa ndani ya Dbash TV. Langu jina ni Dbash, na pia usisite kunicheki Instagram, napatikana kama @dbashhussain, DBASHHUSSAIN. Sasa leo nimekuletea habari hii ambayo kiukweli inastaajabisha na watu wengi wameweza kushangaa sana kuhusiana na kitu hichi hapa, lakini wametoa maoni yao. Basi na mimi ikawa ni vyema zaidi niweze kuifikisha ndani ya chemba hii hapa au kona ya habari zote za kushangaza lakini pia na za kustajabisha na za kiburudani zote unaweza kuzipata hapa hapa. Taarifa hii hapa inasema kwamba watu takriban 27 wamefariki dunia baada ya mchungaji wa kanisa la kilokole la AK Spiritual Christian Church lililopo Limpopo nchini Zambia baada ya kunyeshwa dawa ya kuondoa madoa, yani jiki, wakiwa kanisani. Taarifa kutoka Zambia zilizochapishwa na jarida la Zambia Observer zinasema kwamba mchungaji Phala, usishangae, hilo ndio jina la mchungaji huyo, yani ni Phala, Phala, yani Phala, sio Fala. Make kimatamshi kwetu sisi wa Tanzania kwa Kiswahili Phala itakuwa kama inaendana na kile alichokifanya mchungaji huyu, lakini kwa tafsiri yao sijajua huko Zambia neno Phala lina tafsiri gani. Haya bwana. Aliwaambia waumini wake kuwa jiki hiyo inaondoa mapepo, hivyo akaanza kuwanywesha kwa njia ya kuwaombea mapepo yao ili yaweze kuondoka. Licha ya vifo hivyo, pia waumini wengine 18 hali zao sio nzuri na bado wapo hospitali ili kuweza kupatiwa matibabu zaidi. Lakini katika upande wa sheria, polisi wa Limpopo wameanza uchunguzi juu ya tukio hilo, huku wakionyesha kushangazwa sana na tukio hilo, ambapo miongoni mwa waliofariki wapo wauguzi wa afya na walimu. Pamoja na kwamba elimu yao ni kubwa na nini, kweli imani kiboko yao. Du, hatari sana bwana. Wewe mwenyewe pia unaweza kudondosha maoni yako kuhusiana na tukio hili, na kama kuna taarifa zozote ambazo zitaendelea kutokea, sitosita kufikishia hapa hapa ndani ya Dbash TV. Dondosha maoni yako, ila usisahau tu kubofya batani nyekundu ya subscribe, kisha kubofya alama kengele ili uweze kupata update zote zinazotoka sehemu yoyote na mambo makubwa kama haya. Hili ni tukio jingine kubwa duniani lililoweza kujitokeza, na mimi sikusita kukufikishia hapa hapa ndani ya Dbash TV. Langu jina ni Dbash. Usisite kunicheki Instagram kwa jina moja tu la @dbashhussain, DBASHHUSSAIN, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Next time mimi nitakuja tena kwa jambo jingine tena.